Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Polisi wazuia kikao cha kamati kuu NCCR Mageuzi. Kikao cha kamati kuu cha NCCR Mageuzi kimeshindwa kufanyika baada ya polisi kufika eneo la tukio na kuweka zuio. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema zuio limetokana na kuwepo kwa viashiria vya kuvunja amani. Kamanda Muliro amesema jeshi la polisi limejipanga katika kila eneo linaloweza kuwa chanzo cha kuibua sintofahamu ya usalama. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Polisi wazuia kikao cha kamati kuu NCCR Mageuzi. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, waliopatiwa chanjo ya COVID-19 wazidi milioni 3. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema zaidi ya Watanzania milioni 3 wamepatiwa chanjo ya COVID-19, idadi ambayo ni sawa na asilimia 31 ya chanjo zilizotolewa katika awamu zinazokuja mwezi Julai. Kanda ya kaskazini imeongoza kwa idadi ya watu wengi waliopatiwa chanjo, huku serikali ikijipanga kupeleka huduma katika maeneo ambayo hayakuwa na huduma hiyo kutokana na kuona mtiririko ni mzuri. Msigwa amesema bado kuna msisimko wa hiari katika kuchanja, huku akiomba wananchi wajitokeze kwa wingi kutumia fursa ya huduma hiyo ya bure ili kujikinga na maradhi ya COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema zaidi ya Watanzania milioni 3 wamepatiwa chanjo ya COVID-19, idadi ambayo ni sawa na asilimia 31 ya chanjo zilizotolewa katika awamu hii ya kwanza. Na taarifa kutoka Pwani, zaidi ya nyumba 19 za teketea kwa moto. Wananchi mmoja wa Shauri Moyo, kijiji cha Nyangweji, kata ya Mtwara, amesababisha uharibifu wa mali na kusababisha nyumba zaidi ya 19 kuungua baada ya kushindwa kudhibiti moto uliowasha akisafisha eneo lake Agosti 30 mwaka 2021. Hakuna kifo wala majeruhi yaliyopatikana katika ajali hiyo. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amewapongeza wananchi kwa kutoa hifadhi kwa wenzao waliokuwa wamekutwa na janga hilo la moto. Uongozi wa wilaya umeagizwa kufanya tathmini haraka ili kuwasaidia waliokutwa na ajali hiyo. Aidha, wananchi wamepewa wito kwa kuwa makini wanapowasha moto. Ni taarifa kutoka mjini Pwani. Wananchi wa kijiji cha Shauri Moyo, kata ya Mtwara, wamesababisha uharibifu wa mali na kusababisha nyumba zaidi ya 19 kuungua baada ya kushindwa kudhibiti moto aliouwasha akisafisha eneo. Na taarifa kutoka Indonesia, shule 600 zafunguliwa baada ya maambukizi ya corona ya kupungua. Mji mkuu wa nchi ya Indonesia, Jakarta, umefungua shule zipatazo 600 baada ya kanuni zilizowekwa kudhibiti mlipuko wa COVID-19 kulegezwa. Mamlaka imesema kiwango cha maambukizi kimepungua kutoka mwezi uliopita ambao taifa hilo lilitangaza kuwa kitovu cha maambukizi ya virusi vya corona barani Asia. Hata hivyo, shirika la walimu limesisitiza hadharani kuchukua tahadhari kutokana na kirusi cha Delta kinachosambaa kwa kasi zaidi. Taarifa kutoka nchini Indonesia, shule 600 zafunguliwa baada ya maambukizi ya corona kupungua. Na taarifa kutoka nchini China yapiga marufuku mitihani ya watoto wa miaka 6 hadi 7. Taifa la China limetangaza kupiga marufuku kwa mtihani ya kuandika kwa wanafunzi walio na umri chini ya miaka 6 hadi 7, akisema imefanya hivyo kujaribu kuwaondolea wanafunzi na wazazi presha kubwa. Wanafunzi nchini humo wamekuwa wakifanya mitihani kuanzia mwaka wa kwanza elimu msingi hadi mtihani wa majaribio wa kuingia chuo kikuu wakiwa na miaka 18. Wizara ya Elimu imesema presha walionayo wanafunzi inawaathiri kimwili na kiakili, ikisisitiza japokuwa mtihani sehemu ya shule baadhi zimekuwa na matatizo kadhaa ikiwemo idadi kubwa ya mtihani na hilo linapaswa kuahirishwa. Ni taarifa kutoka nchini China. Taifa la China limetangaza kupiga marufuku kwa mitihani ya kuandika kwa wanafunzi walio umri wa miaka 6 na 7, ikisema imefanya hivyo kujaribu kuwaondolea wanafunzi pressure. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, shughuli za kiuchumi zazuiwa kudhibiti mauaji na utekaji. Mamlaka katika jimbo la Zamfara nchini humo limepiga marufuku shughuli kadhaa za kiuchumi ikiwa jitihada kudhibiti magenge ya uhalifu kufanya mauaji na utekaji. Masoko ya kila wiki yatafunguliwa na matumizi ya usafiri wa pikipiki yatadhibitiwa. Vilevile serikali imepiga marufuku usafirishaji wa mifugo nje ya jimbo.
Nigeria inakabiliwa na matukio mabaya ya mauaji na utekaji nyara yanayofanywa na watu wenye silaha ili kudai fedha. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Shughuli za kiuchumi zazuiwa kudhibiti mauaji na utekaji nchini Nigeria. Na taarifa kutoka Talibani kuruhusu wageni na raia kuondoka Afghanistan. Kwa mujibu wa taarifa pamoja mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani, Taliban imehakikisha itaruhusu raia ambao ni wageni wa Afghanistan ruhusa kuondoka salama nchini Afghanistan. Vile vile taarifa hiyo ambayo inajumuisha nchi za Australia, Japani, Ufaransa na Hispania imesema mataifa hayo yataendelea kutoa vibali ya kusafiria kwa raia wa Afghanistan. Ni taarifa kutoka Taliban. Kwa mujibu wa taarifa pamoja wa mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani, Taliban watahakikisha inaruhusu raia ambao ni wageni wa Afghanistan kuondoka katika nchi hiyo. Na taarifa kutoka nchini Marekani, kimbunga Marekani, zaidi ya nyumba milioni 1 jijini New Orleans hazina umeme kutokana na kimbunga Ida. Hadi sasa kifo kimoja kimeripotiwa baada ya mti kuangukia katika nyumba. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kimbunga Ida kitakuwa tishio, upo uwezekano wa uharibifu mkubwa. Ametangaza janga kubwa katika jimbo la Louisiana, kutoa fedha za ziada kuimarisha juhudi za uokoaji. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, kimbunga zaidi ya nyumba milioni 1 jijini New Orleans hazina umeme kutokana na kimbunga Ida. Hadi sasa kifo kimoja kimeripotiwa baada ya mti kuangukia nyumba. Taarifa kutoka nchini Ethiopia, TPLF yashtumu AU kwa upendeleo. Chama cha TPLF kimeushutumu Umoja wa Mataifa AU kupendelea upande wa serikali ya Ethiopia, kauli ambayo inakuja siku chache baada ya aliyekuwa rais wa Nigeria kuteuliwa kuwa mpatanishi mzozo kati ya pande hizo mbili. AU ilimteua Olusegun Obasanjo kuwa mwakilishi mkuu wa pembe ya Afrika, ikisema ni harakati mojawapo kukaza amani, usalama, utulivu na mazungumzo ya kisiasa. Tigray imekumbwa na machafuko tangu Novemba 2020 baada ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kutuma vikosi ili kuiondoa chama TPLF. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria, TPLF yaishutumu AU kwa upendeleo. Na taarifa kutoka nchini Sudani Kusini, raia waonywa kutoshiriki maandamano ya Agosti 30. Sudani Kusini imepelekea polisi kwenye mitaa ya miji mkuu ya Juba ikiwaonya wananchi kutoshiriki maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali. Kundi la kiraia la People Coalition for Civil Action limepanga maandamano hayo baada ya kuzindua kampeni ya kuchochea mabadiliko mwezi Julai. Kundi hilo linadai serikali mpya muungano chini ya Rais Salva Kiir haijafanya chochote katika kutatua changamoto zilizowakabili wananchi wa Sudani Kusini. Ni taarifa kutoka nchini Sudani Kusini, raia waonywa kutoshiriki maandamano ya Agosti 30. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Young Africa yapoteza mchezo wake wa siku ya wananchi uliochezwa katika jimba la Benjamin William Mkapa hapo Dar es Salaam. Timu ya Yanga imepoteza mchezo huo kwa kupoteza kwa goli jumla 2-1 baada ya gemu hiyo kumalizika ndani ya dakika 90, huku Dar es Salaam Yanga Africa wakiwa wa kwanza kupata bao lao la kwanza kupitia kwa mchezaji Elia Makambo, mchezaji wa zamani wa timu hiyo aliondoka msimu wa mwaka 2019-2020. Dar es Salaam imepoteza gemu hiyo huku ikijiandaa katika michezo ya awali ya Champions League ya Afrika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.